Tunampenda mbele yeye, tunampenda tena na mwe wenyewe. Nilisikia furaha sana présentation ya prophète, alisema ke shibote ke Kapolo Mission isha kutosha bantu banene bakuachana. Mbele mimi mwa Kapolo. Nilipatie mapreuve. Kuki tunasema Kapolo itakuwa site touristique. Ikuwaka déjà. Nimeambia yeye Kapolo. Situliona port ya hapo kwa Jipopo. Mimi naje kwa Jipopo. Nilisema kwenu. Zamani mimi nilifunda kukabupiku. Tuanza kwendaka kwa Jipopo kule kubaka ma airball. Mimi nalanda. Bazungu na kwanza pia banafikia paragel tunashuka nabo. Ndio tu la kwenu shibote. Ninapenda shibote tubebe fondation ni yetu. Mama Nadine anasema niko napeleka fondation kwetu. Wanasema nitabeba bantu paka bakwetu. Watu wanajua Kapolo Mission. Niniambie tena, ni besoin fondation. Portail neuf groupement, niipa yote. Ninipatie mapreuve. Napenda fondation yende Kibangu, yende Kisunka, yende Kindoi. Mnachia sehemu ya kwenu. En tout cas, ninasikia furaha sana kwa kumpokelea Honorable Nadine Makeke, kwa kupokelea fondation yenu. Fondation yetu mpaka vile wanasema kwa profeta sema tushingie leo kutusaidia na tuingie leo njoo ya kusema tukiendeleshe mbali. Tunasikilizana. Sie hatuna bale watakuwa sema shapa tunakuya kuweka fondation Mkapolo, mambo yenu yote tutaisha. Hapana. Pamoja na mwe na shie na mama Nadine tutaendelesha fondation kumbele na vitu vitachange na mtaangalia changement munene. Nana anachika kufanya sensibilisation mbele ya porte à porte avant prophète afanye voisin wako ajue fondation, anajua mama Nadine Makeke. Mnikalaka shirika tutakuwaka wote njia yenu hapa wakefashi na kule nje kutayana. Mniturasure. Mimi naona banaanza pitisha makorale ya mingi hapa kwa prophet. Mimi naona napika dance dance ilinifurahisha sana. Na wala nifurahisha kupita kwa gano vocal. Bana vocal msimame mbele, msimame mbele mpigeni mikono. Bana vocal msimame. Msimame, msimame. Bana vocal msimame. Ah, bado banakimbia wengi. Eh, baba. Mama Nadine afanya kama mundeni. Bana vocal, tubeke mama mundeni. Honorable namweka mundeni. Emission by informe. Emission yetu mwabubu. Twakikwembe twa propre. Siku ile tutakuona napenda emitumie, siku tutakuwa mshakuvala. Kama mama Nadine anabisha, abishe paka hapa. Mama Nadine, tunasema kama unakatala kuba ujia kwa vikombe sema paka hapa. Wa tupia mama Nadine kwa. Tunanipenda sana, tunasema tutende na hii kitu kumbele, mnazikala mnakuwa na assurance sema hapa tunaita. Nimeachia tu na nimero yangu. Kama nimeachia nimero na bantu wote sio nani? Ni nani conducteur? Uko wapi? Conducteur kwa nimero yangu comme ça. Kama unaona vinakawa, unasema batakuwa shukrani nilifanya tukubipimilirie. Unasikia tunapacha kwa nimero. Ile ni carte de visite yangu. Kama unaona vinakawa, uniite. Kama unaniita mie, na mimi nitaangukia kwa nani? Mama Nadine, barumita. Ikatubaisha ndani avaturudie. Mnasikilizana.
Napenda fondation tuweke kila fashi yote tuko tunapaswa kuzungumza na bakupembeni yetu ke fondation la Sève kwa tuvisite leo, mshike mapendo. Sortie officielle ya kwanza inafika Mkapolo Mission. Nikisema tatu tutarudia wapi? Kapolo kwetu. Nataka kuenda, nataka kufanya vitu kanibinena kwa tutaanza kufanya wapi? Kwetu. Nataka kulima, tutaanza lima na banani? Ifo na sisi tunalima huku, vitu vinakuwa mweshe, ndio vitafanya furaha. Na tunapenda fondation yetu mtu yote akuwe na ka esprit ka kucréer ka kitu kaloko. Mu fondation tupende bantu bakulombalomba, tunapenda bantu bakutumika na bantu ba nguvu. C'est pourquoi tutalomba kila mtu pourquoi na kanisa na sisi tunakuwa na mashamba yetu. Donc imwaka tutalima shi bote, hata tutafanya hivi bote. Pale mlipenda vya kumservia vyakula, pale mlipenda vyakula, vile vyakula vinatoka wapi? Kutoka chini. Nikasema tunapaswa kurima parce que kama tusha kushiba tutapenda vyo bien, kama tusha kushiba tutangala. Unasikia popote sasa kwa ni machafu sana, sifo kula bien. Kama kuna vyakula vya mingi munyumba, ni kusema tulime mbele ndio sasa tukule bien. Shibote tutumikeni, kila bantu tutazikuwa naisha kamambo kaloko kaloko. Atusema tutaisha yote muleo wala kesho, na polepole tutakuwa tunaenda kuisha kamambo kaloko kaloko. Ndio hapa mimi simamisha bakanovoka ima kora lingine inanishirikia. Ni kusema tutaanza na bakano vocal na vile tutalomba tena wengine, tutaanza polepole na vile tutakuwa bote na uniforme. Mpigie mama Nadine mikono. En tout cas, mimi nasikia furaha sana. Sitasema vya mingi, mimi nampatia mapreuve ya kusema shida yote malgré représenter paka yeye na honorable Nadine, shida yote tuko Mkapolo. Shida yote tuko munefu groupement ya Kisonka, ya Rufira. Voilà, vile ni compliqué même territoire yote ya nini ya Kambove. Donc une fondation tupeleke Kambove, Tepe, nani hapa Tepe? Mwisho baba hapa Tepe. Mnanipeleka mimi kwa territoire ya Kambove. Mimi na wao madimbisha tupeleke fresh yote tena kwa Mulangi. Ifo ifike kule, bale banendaka kwa mai, banafika kule, bana évangéliser bantu. Bane bambia mko mwingie mfondation yetu pour que tuendeleshe kembe kumbele. Kwa hiyo tena tafuta patia yeye mwenyewe honorable Nadine Makeke parole na yeye aseme eko pour que tutoke. Et puis tena tunasema sasa tunamchokesha. Atachoka. Sikia hapo mimi na shie mpaka 20. Profeta alisema na hoteli kwako tutalala kumbi. Honorable Nadine, parole.
Niko na furaha, niko na émotion, mimi nashinda mbele kusema. Mimi nampigia mbele aksanti sana na furaha ile mnanipatia namna kunipokelea. Mimi nashinda kwetu. Wakati nenda, hii ni sortie ya kwanza hivi tunasema. Si tutekaria ni humu. Tutakuwa na wakati ya mingi. Mpaka bana mimi sio kusema mwashibukeni. Il faut niyue bien. Na juu niyue faut nikarie paka hapa. Ndio kusema taa ya mingi tutaanza passer pamoja. Mungu amibariki sana. Bon, nataka kupita kwa essentiel. Nianze mbele kujiprésenter tena bien na précision juu muyue niko nani. Mie niko mtoto wenu. Huku ni kwetu. Ni kwa baba yangu. Njina Makenke munaiyua. Mpaka vile prophète alisema tulitembea, tunatembea Kongo mzima. Tunaenda kuyembele malangi ya benyewe. Haina mbaya.
Balikuwa wanasema oh, shi tunaanza bakulalalala banini kutembea ifasi atufungula ko kichwa. Na shi tunasema pale bena bya ma décision il faut na shi bakapolowe tukuyepo. Bantu wanafungula ma ONG na shie tukuyepo. Mie niko Mama Nadine Makeke Kakitama, niko mtoto yenu. Par rapport à masomo tulifunda ko kameme. Mungu alitufaa neema, tulitembea, Mungu alileta tu bantu bakutusaidia banamna kuachana, tulipanda. Haina paka sa mama na papa ndio walifanya yote effort. Mungu alitutembesha, alitutembesha juu tupande. Niko licencié en droit, niko avocat ku barreau ya yetu ya Lubumbashi. Niko madomaine ya mingi mingi mpaka hivi na sasa tutekala tutafahamiana tena sana. Ile ni masomo milifunda, je crois que mpasha kwanza kumiambia mbele niko Mkristu samoi. Tuliwa Mungu tungari batoto, Mungu alitufaa neema na tutembesha tutembesha mpaka hivi anasema mutekala na bakubwa. Alitutembesha, unatoka mtu mmoja Kapolo alifikaka tina kumatadi na Mwabulaya tulienda. Eske haina nguvu ya Mungu? Eske Mungu ashikupende Kapolowe? Mimi napenda mu fondation yetu tupande bote pamoja. Haina paka fondation Mama Nadine. Fondation iko ako, mimi niko ako, niko mambo mpaka sasa hivi mwe wote mko hapa. Ni tukamate pamoja ndio tuende mbele. Kama tunataka kwanza historique ya Fondation La Sève, mpaka hivi wanasema ilikuwa ni inspiration ya kutoka kwa Mungu. Biblia inasema, Yesu anasema je suis la sève. Sève ni ile mai inakalaka ndani ya mti. Ndio inaletaka vie. Ukiangalia logo vile iko, ndio inaonyesha goutte. Ndio ile sève ile na muchi kunatosha verdure. Maani mwa mibichi, signe ya richesse. Si tutaimatérialiser na muro na mwili. Il faut en tant que batoto wa Mungu tuangalie angalia hivi mayani kumubichi ku ya vert ya bien. Ndio signe ya pashi beko buzima utaona sève ni aionekana kefi. Beko unaona paka muchi kama ina na mai ndani inaonekana kwa je na kauka. Sève ndio ile mai mumuchi kinaleta buzima. Ni symbole tena ya akili. Mtu akikuangalia hivi hataona akili. Bataona ni mama Eve, wanaona sasa hapa peko akili. Hautaiona akili na macho, ndio maana ya sève. Ndio vitu vya ilikuwa ni revelation ya kutoka kwa Mungu. Na kufuatana na maombi yenu yetu shie bote tutenda kule Mungu anatutuma. Par rapport à l'organisation, bana présenté bale bekwako déjà. Fondation ni kitu mwa kinene, tunafika leo Lupolo, tuko besoin na mwe boti. Anasema paka bale balifunda. Tuko besoin na mtu wote kona mambo ni akili. Ile kuna ile akili yako ile ndio tuko nayo besoin. Ndio itendesha fondation yende mbali. Mitalombako kiloko le tulileta juu ya fondation kama abiano anza tusaidia kwa baingishe. Tunaileta ni nyumba ya Mungu. Ndio sortie yetu ya kwanza. Tunasema tuanze mbele kwa baba ule alituumba. Ndio départ yetu vile tutaanza nayo. Tuko mu période peke banasema haina mambo ya kulomba lomba. Eske ile ni ya kufanya ubunga? Ni ya kufanya nini? Na mashiku shenda mbio. Ndio kusema hapa hapa tu unasema lefusha akili mbio mbio. Kuna wakati kidogo sana ndio nabaki. Hatupashi kuenda tena mifuko, ifo ende mulongo mbio mbio. Ndio kidogo ile fondation mbele leta juu ya leo. Tutakuya tena juu ya kuleta dawa. Tuko na kwa tena na dawa hapa peko 7 sac ya 25 kilo ya minji ya kotesha. Tunatafuta organisation, mwenjo mtaleta organisation. Si tunasema sasa ni akili ya mwenjo mtaleta sema hapa Kapolo réalité iko hivi. Niku kwetu niku tena mgeni. Ndio kusema nataka niwe makoyo yote mnyumba yetu mkuje humo mkuje. Atupende paka sasa no mu 2023 utakuwa election. Ndio pale tunaanza kuona tumapolo ile ni flatterie.
Il faut tuishi pamoja, il faut nikule bukari. Il faut bukari tuikule pamoja pake vitu kwa hapo. Tuanze kuishi. Ma élection na kuyaka, bili bingine binakuyaka, mais tunatafuta mbele tuikarishe, tukue stable. Je crois que point focal wetu kuku membre mwa wa fondation iko hapo bamuyue ni prophète Sylvain, njo point focal yetu munene ya Fondation La Seve. Kukutana na prophète Sylvain ilikuwa nayo baraka ya kwa Mungu. Hii fondation kwako depuis zamani, nikosha kulala lwayo. Pale tunakutana naye mimi nasikia nanikata na ushingishi. Fondation donc inakuwa mwenye nayo alikuya njo makelele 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 leo tuko hapa. Ah, bote beko. Mimi niko tu instrument. Nesa mimi si kazi yote ni bote wanafanya. Mungu anakaka na ula na chakulaka hata Moïse pale banaanza kukombana ifale bantu wamkamate juu wawine mvita. Shitu kwa Mungu nikamate tu ni Mungu ashatupointea kazi itafanyika. Ah, hii délégation tunaona ni bantu ba nguvu. Peut-être mimi sitaanza kuya hata sana, batakuwa sur terrain sana, tutaanza kuonana sana juu ya kufanya suivi ya hii kazi tunataka kwanza. Je crois que suite tutaendelea pamoja na Mungu amibariki tena sana.